Hii ni Bongo 24 News. Kama kawaida tunaendelea kukusogezea zile information zote zinazotrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tumekutana na Dudu Baya, tunakusogezea exclusive interview na Konki hapa. Kaka, heshima yako.
Salamu alaikum.
Walaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Leo ni Jumapili njema kabisa.
Ni Jumapili, sijui umeenda msikitini au umeenda kanisani.
Mimi kawaida ni Mkristo. Kwa hiyo kwa kitu cha kwanza nikiamka ni ibada. Kwa hiyo wewe umenipigia simu tayari nimeshamaliza ibada.
Ni jambo zuri, na binafsi asubuhi na mapema nimeenda kanisani ndio nimekuja huku.
Ya, tumebarikiwa, tumepokea.
Sawa, Konki Master, natumaini unafuatilia sana mambo mengi yanayotokea Tanzania. Kwa siku za hivi karibuni kuna kijana mmoja kutoka Busokelo mkoani Mbeya. Yeye amekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii na hasa ni kitendo chake cha kuchoma picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kitendo kile we baada ya kuona kinasambaa mitandaoni, nini kilikujia kichwani kwanza?
Niliona kwenye TikTok wakati amejirekodi na akaposti. Baadaye ndo nikaja kusikia amekamatwa, kapelekwa mahakamani, hukumu ikatoka faini milioni 5 au kifungo jela miaka 2. Nikaona wanasheria wake wakina Kibatala na wengine na wale watu wanaomtetea huyo dogo wamechangisha fedha tayari wana milioni 5. So yuko jela, lakini nafikiri Jumatatu kesho anaweza akalipa hiyo faini akatoka na ataendelea na, kwa sababu ninavyojua sheria ni kwamba yule unapohukumiwa kwenda jela miaka 2 au faini milioni 5 ukaikosa ukaenda jela kwa sababu umeikosa hiyo pesa hapo mahakamani, au ndugu zako hawana au jamaa zako. So sijajua kagewa siku ngapi wawe wameshaipata hiyo pesa, wakishailipa basi atakuwa huru kama iko hivyo sawa. Lakini nilichokifuatilia kwa Kibatala anasema kwamba watalipa hiyo fedha, atatoka, alafu watakata rufaa. Maana yake kwamba watalipa hiyo faini milioni 5, alafu ataenda kukata rufaa kwamba kwenye hiyo hukumu japo ametoka kwenye miaka 2 kuja uraiani kwa kulipwa milioni 5, watakata rufaa. So tuangalie wanaelekea wapi na tuone kesi inaelekea wapi. Kwa hiyo taarifa za huyo dogo ninazo,
Na katika video yake alitaja, msihangaike kunitafuta, napatikana sehemu fulani, naitwa fulani bini fulani. Alijitaja kabisa pale, na kweli tulishuhudia masaa tu machache akawa amekamatwa. Ujasiri wa namna ile unafikiri unatokana na nini?
si kwa sababu simjui wala simfahamu, sijui waliomtuma au kama kajituma mwenyewe, si I don't know. Lakini nikija tu kwenye swala la kuchoma picha ya Mheshimiwa Rais, sio heshima kwanza. Yule ni mama alafu ni bwana mdogo. Pili, kama una kero zako, vyombo vya habari vipo. Unaweza mama ameruhusu maandamano, Chadema wapo wameandamana mwanzo mwisho, kero zao zimesikilizwa, Umoja wa Mataifa umesikiliza, mpaka sasa hivi ni kimya, si ndio? Si walikuwa wanasema kipindi cha Magufuli wanazuiliwa kuandamana? Mama ameruhusu maandamano, si wameandamana mwanzo mwisho nchi nzima mpaka mwisho, mpaka wakagewa ambulance, wakagewa glucose, wakitaka kudondoka wanywe glucose wapate nguvu ya kutembea.
Na glucose walipewa?
Waligewa kila kitu mpaka ambulance. Shanero wamezunguka mpaka Geita, Mwanza, wapi wapi, wamemaliza, wamelizika kabisa. Wakina Mbowe, wakina Tundu Lissu wamelizika, wamemaliza. Hakuna tena kusema tunabanwa, haturuhusiwi kuandamana. Wameandamana, wamelizika. So na wewe kama una kero zako, hata mimi na kero zangu, kama nilivyosema juzi kati kuhusu masuala ya polisi, Defender limenunuliwa kwa kodi za wananchi, mafuta kodi za wananchi.
Defender linatumika kwenda kukamata machangudoa, wakati changudoa anatakiwa wakabidhiwe mgambo, kama ambavyo mama ntilie wamekabidhiwa mgambo, wa machinga wamekabidhiwa mgambo, na level ya mama ya changudoa ni hao hao wakina mama ntilie, ni hao hao wa machinga. Umeshanielewa vizuri? Defender lisitumike, umeshanielewa, kwenda kukamata machangudoa wakati tunahitaji kukamata waganga. Tunaelekea kwenye uchaguzi, wakamatwe wote hawa, wawekwe ndani kama kipindi cha Magufuli, ili albino asiuawe mpaka uchaguzi upite, kwa sababu uchaguzi ni shiriki na viongozi wengi wanatumia uchawi na hao waganga ni washiki zao. Ili kuwalinda albino, defender zitumike kukamata waganga na si machangudoa. Mbona nimezungumza hicho kitu? Mbona mimi sijakamatwa? Sio, umeelewa?
Umetoa maoni yako.
Nimetoa maoni yangu. Yes. Kwa hiyo hili swala la kuchoma picha Mheshimiwa Rais, dogo tu amechemka, amefanya ni ujinga. Kama una kero, kusanya hata vijana wenzako 10, 20, 30, andamaneni, si tuko Mbeya, vyombo vya habari viko kila kona. Mheshimiwa Rais, hili na hili na hili, 1 2 3. Mama ni msikivu, atasikia, atalifanyia kazi. Shanaelewa vizuri. So kuchoma picha Mheshimiwa Rais haiwezi kukuletea mabadiliko kwenye maisha yako. Sana sana tu umekosa nidhamu kwa mama,
Baadhi ya watumiaji wa mtandao wa X, zamani Twitter, wamekuwa wakitoa maoni. Nimepita pita mle, wamekuwa wakitoa maoni, wengine wanasema kama ambavyo umezungumza wewe kwamba kitendo alichofanya kijana ni cha utovu wa nidhamu, lakini wapo wale wanaosema kosa halipo, hakuna kosa hapo. Sasa hii inaleta mkanganyiko sana, ni kosa sio kosa, ni kosa sio kosa, inaleta mkanganyiko.
kwa sababu unaposema kosa kwamba mama unachoma picha yake, na yule dogo niliona vizuri. Unajua mimi siongea kitu ambacho sikijui au sijakifuatilia. Alisema sijui mama ameruhusu ushoga Tanzania. Ni lini Mama Samia ametangaza ushoga Tanzania ni ruksa? Katiba inakataa ndoa za jinsia moja, lakini kabla mama hajawa hata makamu wa rais kwa Magufuli, mashoga yalikuwepo hapa kibao tu, mpaka mimi niliyataja kwenye vyombo vya habari, yamejaa kibao, ma DJ watangazaji. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo mashoga hapa Tanzania yamekuwepo toka awamu sijui ya Mwinyi, awamu ya Mkapa, awamu ya Kikwete. Haya yapo na yanazaliana kila siku. Shanaelewa. Na kuna Watanzania unakuta ana kijikampuni chake, ana kishule chake, anataka misaada nje. Huyu ndo anatumika kuzalisha ushoga kwenye mashule, sio serikali, sio Mheshimiwa Rais. Mtu anagewa pesa kule anakuja kueneza ushoga hapa. Kuna viongozi wa dini wanaeneza ushoga hapa. Kuna mabosi kiboto wanaeneza ushoga kwenye makampuni yao. Sasa huyo ni Mheshimiwa Rais?
Hapana,
Hawa watangazaji wako kwenye vyombo vya habari, ma DJ ni mashoga siku hizi. Huyu Mama Samia anamiliki hizo TV na radio.
hamiliki
Sasa kwa nini yule dogo anasema umeruhusu ushoga kwenye taifa? Yaani unafanya kitu hata una akili. Hutumii akili. Mfano kama mama angeruhusu ushoga Tanzania, majeshi yote yako chini ya nani?
amiri jeshi mkuu ni Mama Samia,
Ambaye ni nani? Mama Samia, si ndio? Si angewaambia wanajeshi yote, nendeni nyumba kwa nyumba, vijana ambao sio mashoga, pigeni miti wawe mashoga. Si angeweza hivyo? Polisi fanyeni hivyo hivyo, magereza huko magerezani fanyeni hivyo hivyo. Mbona magerezani ushoga ni marufuku? Mbona magerezani ushoga ni marufuku? Ishane.
wanapiga marufuku,
Yes, tena ulinzi ni mkali vibaya mno magerezani. Kwa nini sio ruksa? Na majeshi yako chini. Lini kasema kwamba ushoga ni ruksa?
sijawahi kusikia.
Sasa kwa nini dogo wakati anachoma picha yake anasema umeruhusu ushoga Tanzania?
Kwa hiyo hapo hapo manake kosa ni yale matamshi aliyoyatamka.
Kwa sababu unachoma picha unasema kwamba huyu mheshimiwa rais karuhusu ushoga, karuhusu lini? Watu wanafanya ushenzi wao huku chini. Watu wana taasisi zao, wana tamaa zao, wanagawa pesa nje, wanaziingiza nchini, wanajenga shule. Hizo shule zinatumika kuzalisha ushoga. Huyu mama ni malaika, anaona kila kona. Unakuta mjomba wako anafanya hiyo biashara, umekaa kimya.
Mtaa mzima mnajua amekaa kimya. Mtu anauza madawa kulevya, vijana wanaangamia, wanakufa. Mnamjua mtaa mzima, kisa anawapa hela, mnakula, mnavaa, mnafanya nini? Mko kimya. Alafu lawama unampelekea mama. Jamii kwa mfano kama sasa nishazungumza maadili hayako kwenye vyombo vya habari. Unakuta eti TV na radio eti sasa hivi na vipindi vya makungwi. Makungwi wanatakiwa wawe na ukumbi maeneo ya faragha kuzungumzia mapenzi. Leo ukiwasha redio tu vipindi vya makungwi kibao kwenye mitandao, kwenye TV, eti wamekaa wanajadili mwanamke namna ya kumkoleza mme wako, mvalie hivi, sijui kaa uchi hivi, sijui va. Yaani hayo mahubiri ya faragha, maeneo ambayo wanawake wanatakiwa waende, hata wanaume faragha, siku hizi yako kwenye vyombo vya habari. Watoto wanaenda shule, wako kwenye school bus wanasikiza radio. Watoto wanatazama TV, wanaona ni vitu vya kawaida. Watu, redio na TV zinahubiri mapenzi ya chumbani. Alafu unasema mmomonyoko wa maadili ni Mama Samia, yeye ndio anahubiri.
Kijana kachemka.
Kwa hiyo kachemka sana, kachemka sana. Mimi nafikiri hata hawa ambao wanampigania ili atoke, ingekuwa ni mimi. Sababu unajua mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu, ni mtu wa haki na ukweli. Kwenye haki na ukweli huyu angenyoka hata miaka 30 jela, ili liwe fundisho kwa wapumbavu wengine. Kama alivutishwa pombe zake za sungula na maugoro yake akafanya hivyo, huo ujinga. Unajua mimi sipendei kumuonea mtu kijinga.
Maana yake angefungwa miaka 30.
Ndio haya haya mambo kipindi cha Magufuli, Magufuli hivi, Magufuli sijui nini nini. Sasa hivi mbona mnamlilia Magufuli? Mbona mnamlilia?
Walisema vyuma vimekaza.
Vyuma vimekaza, sasa viko wapi? Na mimi niliwaambia, si mnashangilia jembe amedondoka. Subirini sasa.